Sana. Tunawashukuru sana waimbaji wa kwaya yetu ya kanisa ya Nyasubi kwa wimbo mzuri juu ya kwamba sisi dhambi zetu zinatoweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya wanadamu wanaweza kutazama katika mitazamo tofauti tofauti, lakini Mungu wetu ni mwema. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wanini hata tuondolee dhambi zetu. Mungu awabariki sana. Sasa jioni ya leo tunaendelea kusonga mbele, tunakuja na swali. Kwa nini Mungu hakuangamiza Adamu na Hawa mara tu walipoasi? Hapo ndio tumefika. Kiukweli kabisa, yeye alisema siku mtakapokula matunda hayo mtakufa nini? Hakika. Kwa nini hakuangamiza papo kwa papo? Na kwa sababu walikuwa ni wawili tu, huenda angewaangamiza, angeumba watu wengine. Ndio swali la kujiuliza. Kwa nini hawaache waishi na wamekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Swali la pili, kwa nini wewe unatenda dhambi na bado unaishi? Kwa nini majambazi wanaishi? Majambazi wanaovamia usiku, huenda wanavunja milango ya watu na huenda wanapiga watu na kuwaua, halafu wanachukua vitu vyao. Kwa nini wanaishi? Kwa nini malaya wanaishi? Malaya wanaishi na wanaendelea kujiuza katika miji mikubwa, kipita katika miji mikubwa mikubwa wanaishi. Kwa nini wanaishi malaya? Kwa nini walevi wa pombe wanaokunywa na kutukana watu wanajikojorea wanaishi? Swali kubwa sana. Kwa nini wanaishi? Kwa nini wagomvi wanaishi? Kwa nini wanaishi? Kwa nini wewe unaishi mwaka mzima unafikiri swali, wewe umetenda matendo mema mno ukaendelea kuishi kuliko waliokufa jana? Ni swali la kujiuliza kubwa mno. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unaishi? Kwa nini waliotudhulumu wanaishi? Wengine wamedhulumu pesa, bado wanaendelea kuishi na wanapeta na miradi yao inaendelea. Swali kubwa mno jioni ya leo. Kwa nini Mungu hakuangamiza Adamu na Hawa mara tu walipoasi? Biblia inasema ni kwa sababu Kristo mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya dunia alikuwa amekwisha kujitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kumkomboa mwanadamu. Katika hotuba ya mtu mmoja mashuhuri katika Biblia, akihutubia katika Yohana 1 mstari wa 29, anazungumza hivi msomaji. Katika Yohana 1 mstari wa 29, msomaji wangu unaweza kusoma hapo. Huyu ni mtu mashuhuri sana katika Biblia. Anamtambulisha Yesu namna hii, msomaji. 1 Yohana 29. Ndio.
Yohana 1 fungu la 29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake.
Siku ya pili yake amuona nani?
Yesu.
Huyu alimuona Yesu anakuja kwake. Chukua maneno anakuja kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Katika makambi haya Yesu anakuja kwako wewe. Haleluya.
Amen.
Haendi kwa mtu mwingine. Biblia yangu inaniambia siku ya pili yake amona Yesu anakuja kwake. Chukua maneno, Yesu anakuja wapi?
Kwake.
Ningetamani katika makambi haya Yesu aje kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Aje kwa mke wangu, aje kwa mume wangu, aje kwa watoto wangu, aje kwa mwimbaji aliyepo hapa. Siku ya pili yake anamuona Yesu anakuja kwake. Bwana asifiwe.
Amina.
Msomaji,
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Akasema alipomwona Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa nani?
Wa Mungu.
Unajua huyu mwana kondoo wakati anaitwa Isaka kufanywa awe kondoo, Isaka kufanywa kondoo, alitokea kondoo mwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yohana alipomuona Yesu anakuja kwake, anamtambulisha katika makutano yake, anamtambulisha katika mahubiri yake, anamtambulisha katika hadhara yake. Akasema, tazama mwana kondoo wa nani?
Wa Mungu.
Msomaji.
Naam.
Ehe.
Anasema aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Ndio. Hapo ndio nataka niweke break. Huyu mwana kondoo ambaye Yohana anamuona zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na anamtambulisha katika makutano yake, anamtambulisha katika mahubiri yake, anamtambulisha kwa wasikilizaji wake, anasema yeye huyu ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini? Dhambi zote za Afrika yeye alizibeba katika mabega yake. Sema amina.
Amina.
Dhambi zote za Tanzania yeye alizibeba katika mabega yake. Sema amina.
Amina.
Dhambi zote za Ulaya, Amerika, Asia, kule Australia alizibeba katika mabega yake. Yohana anamtambulisha, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya wapi?
Ya ulimwengu.
Naomba nikutangazie, dhambi yako ilikwisha lipwa. Haleluya.
Amina.
Naomba nikutangazie, makosa yako yalikwisha lipiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba nikutangazie, kulemewa kwako kulikwisha lipiwa gharama yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anamtambulisha, huyu ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Anayechukua dhambi ya Pastor Shija ndiye anayetembea. Yohana anamtambulisha katika makutano, ili makutano yote yajue ya kwamba dhambi zote ambazo mwanadamu ameasi na ameanguka, yuko mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, endelea.
Anasema fungu la 30.
Ndio.
Huyu ndiye niliyenena habari zake,
Akasema huyu ndiye niliyehubiri mahubiri yake.
ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu
Akasema na kwamba yuaja mtu nyuma yangu.
ambaye amekuwa mbele yangu,
Akasema huyu anayekuja nyuma, nisikilizeni vizuri, anakuja nyuma lakini amekuwa mbele yangu.
kwa maana alikuwa kabla yangu.
Yeye amekuweko kabla ya nani? Hizo ni sifa za huyu mwanakondoo. Unajua mwanakondoo anayebeba dhambi ya ulimwengu hawezi kwamba alikuwepo leo. Biblia inaeleza Yohana alipokuwa akimfafanua anasema huyu ndiye niliyehubiri habari zake ya kwamba yuaja nyuma yangu, ila amekuwepo mbele yangu.
Ya.
Huyu mwana kondoo si wa kawaida. Huyu kondoo amekuwepo kabla ya mimi, ndiye niliyehubiri habari zake nikawaambia ndiye huyu. Haleluya. Natamani kuwepo katika mkutano wa Yohana, ningemwona Yesu uso kwa uso, lakini ipo siku kwa neema yake nitamuona Yesu uso kwa uso katika ufalme wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Akamtambulisha katika makutano yake, na makutano yote yaliyokuwepo pale yakainua macho yao kumuona mwana kondoo wa Mungu. Haleluya. Sifa yake, amekuwepo kabla Yohana hajawepo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Twende msomaji.
Anasema wala mimi sikumjua,
Yeye anaeleza wala mimi sikumjua huyu.
lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji.
Ndio. Yeye anasema mimi nalikuja nikibatiza kwa maji.
Tena Yohana akashuhudia akisema,
Akaongeza kumshuhudia, kumfafanua, akasema
nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni,
aha, anaendelea kumfafanua huyu.
naye akakaa juu yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu sio wa kawaida hivi. Kwanza amekuwepo kabla ya yeye nani?
Yohana.
Yohana. Lakini mbili, anasema kuna nyakati fulani hivi nilimuona Roho wa Mungu akishuka juu yake na akakaa kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo mtu wa namna hiyo alivuta usikivu mkubwa sana mkutano huo. Bwana. Kwa hiyo makutano yote ya Yohana yakainua vichwa vyao kumwangalia mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yeye aliyetambulishwa ya kwamba azichukuaye dhambi za nini?
Za ulimwengu.
Wale watakaopotea katika sayari hii watapotea kwa sababu walimkataa mwana kondoo. Nipungie mkono wako. Wale watakaoangamia milele zote wataangamia kwa sababu walimkataa nani? Wale wote watakaokubali kumpokea mwana kondoo ambaye amebeba dhambi za ulimwengu wote juu ya mabega yake watashinda kwa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haijalishi una hali gani mpendwa, haijalishi maisha yako yakoje, haijalishi jamii imekukataa, wewe mpokee mwana kondoo anayetambulishwa mchana wa leo na jioni ya leo.
Amen.
ambaye anaichukua dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ambaye Yohana anasema mimi sikumtambua, lakini nilimuona Roho wa Mungu akishuka juu yake. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana alivuta usikivu wa wale wasikilizaji wake, wakageuka kumwangalia, kumuona mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini walevi wanaishi? Kwa nini majambazi wanaishi? Mwana kondoo aichukuaye dhambi yao amewabebea. Haleluya. Kama Yesu Kristo asingebeba dhambi zetu, hakuna mtu ambaye angeishi. Kama Yesu Kristo angehesabu, mbingu zingehesabu maisha yako ya mwaka huu toka kambi la mwaka jana mpaka leo, hakuna mtu ambaye angekuwepo. Yuko mwana kondoo anayechukua dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Msomaji, ndio, endelea.
Naam. Anasema wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji.
Sawa. Ndio.
Huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Bwana asifiwe. Fungu la 34 msomaji.
Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Aha, kumbe huyu mwana kondoo aliyekuja zaidi ya miaka 2000 iliyopita katika mahubiri ya hadhara ya Yohana Mbatizaji, yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mbili, yeye ndiye aliyebeba kwenye mabega dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kuna dhambi yoyote ambayo mwanadamu ameitenda, ilibebwa katika mabega ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wachawi wote walibebwa kwenye mabega ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waabudu sanamu wote Yesu alibeba katika mabega yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nini kifanyike katika mikutano hii? Mchague mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi mhubiri wa leo naamua kumchagua huyu mwana kondoo ambaye kwa kweli amebeba katika mabega yake dhambi zangu na za ulimwengu, na anakuja kwako katika makambi haya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haji kwa mtu mwingine, anapita katika makambi haya na anakuja kwa ajili ya mama mmoja amfanyie muujiza. Anakuja kwa mtu mwingine hapa mdhambi, anataka dhambi ikome katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuja kwa ajili ya baba mmoja hapa, maisha yake ni ya ajabu, anataka hayo maisha ya ajabu yakome kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msomaji, maliza.
Anasema nami nimeona tena nimeshuhudia.
Sawa.
Fungu la 35. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja
Siku ya pili yake alikuwa anasema pamoja na nani?
na wawili katikati ya wanafunzi wake.
Sasa hapa hayuko katika makutano, anasimama kati ya wawili pamoja na wanafunzi wake, anawatambulisha wanafunzi.
Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Ndio. Twende.
Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu.
Ndio.
Yesu aligeuka
Yesu hapo sasa, Yesu akageuka. Twende.
akawaona wakimfuata.
Akawaona alipotambulishwa na Yohana. Safari hii utambulisho huu ni wa pekee. Hawa watu waliposikia utambulisho wakaamua kumfuata Yesu. Haleluya. Na mimi ninapomtambulisha Yesu jioni ya leo, kuna watu wataamua kumfuata. Mara mwingine wa mkutano ulipita. Sasa huyu anapofanya utambulisho tena anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Hapo palikuwa na hatua, wanafunzi watu wawili wakatoka kumfuata. Inawezekana katika kambi hili Mungu anatafuta watu wangapi ambao watachukua hatua kwa dhati katika maisha yao, kusema imetosha katika maisha haya, wanachukua uamuzi wa kumfuata Yesu.
Wawili.
Bwana Yesu apewe sifa. Na naomba nikwambie, ukichukua uamuzi wa kumfuata Yesu, Yesu atageuka.
Amen.
Haleluya. Yesu atafanyaje? Anatamani watu wachache katika mkutano huu watakaochukua maamuzi ya kwamba mimi kuanzia kambi hii naamua kwa dhati, kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote, kwa talanta zangu zote, kwa mali zangu zote, kwa bidii yangu yote, naamua maisha yangu yote kumfuata Yesu. Haleluya.
Amena.
Yesu aligeuka. Msomaji.
Neno la Bwana linasema, akawaambia, mnatafuta nini?
Hili ndio swali la msingi. Wewe unatafuta nini hapa? Unajua kuna watu wako hapa hawajui wanachotafuta. Kuna watu wameishi ndani ya kanisa miaka yote hawajui wanamtafuta nani. Kuna watu wameendelea na programu za kanisa mbalimbali hawajui wanamtafuta. Yesu anawauliza swali, mnatafuta nini? Majibu yake
Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi?
majibu sahihi. Wakamwambia, Rabi, eti wewe unakaaga wapi? Maana Yohana ametutambulisha ya kwamba wewe ni mwanakondoo wa nini?
Wa Mungu ya ulimwengu.
Unayechukua dhambi ya wapi? Na sisi hapa tulipo Rabi ni wazambi. Unakaa wapi? Yesu akasemaje?
Akawaambia, njoni nanyi mtaona.
Hili neno hili ni maji ya kunywa mazuri kabisa. Yesu anasema fanyaje?
Njoni.
Njoo. Njoo kama ulivyo. Njooni na hali zenu mlizo nazo. Njooni wachafu hivyo hivyo, mtaona. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndio sauti ya Yesu katika makambi haya. Haijalishi una hali gani, Yesu anasema njoo. Haleluya. Haijalishi umekata tamaa katika maisha yako, hali ni mbaya ya kiuchumi, hali ni mbaya ya kifamilia, una magonjwa yasiyoweza kutibika, Yesu anasema don't worry, usijali, njoo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anawaita wote. Sisi ndio binadamu tunabaguana. Wale wafupi wa hivi anasema njoo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe njoo tu. Wale warefu wembamba waliokondeana kwa hali ya maisha, sema njoo. Wagonjwa walioteswa na magonjwa ya laana ya dunia hii, Yesu anasema njoo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wale majambazi walioshindikana na hali zao ni mbaya, jamii inajua hivyo, huenda wanatafutwa, Yesu anasema njoo, njoo na ujambazi wako. Wanashika bunduki mikononi wafanye maovu, Yesu anasema njoo. Haleluya.
Amen.
Anawaita wote. Nampenda Yesu. Ukaribisho wake hajali hali yake iliyo nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaribisho wa Yesu, hajawaambia wavue viatu, wanaingia na viatu vyao vichafu. Yesu anasema njoo. Haleluya. Anajua namna atakavyowatakasa. Katika kambi hili Yesu anakuita, anasema njoo. Haleluya. Haijalishi umepita katika shida za namna gani, umepita katika vita vya namna gani, umechafuka kiasi gani, Yesu anakuita katika makambi, anasema njoo mwanangu. Haleluya. Biblia yangu haijaniambia, aliwaambia kaeni kwanza hapo muoge, maana navyowaona nyinyi wachafu, haijaniambia. Ila Biblia yangu inaniambia Yesu anasema fanyaje?
Njoni.
Njoo. Biblia yangu haijaniambia ya kwamba kaeni pembeni kwanza niyachunguze maisha yenu mlikoishi huko nyuma, maana mlikuwa mnafanya 1 2 3. Yesu sio namna hiyo. Yesu anatukaribisha wote, anasema fanyaje?
Njoni.
Mimi nawatia moyo kuja muingie kwa Yesu Kristo.
Amina.
Ni mlango ulio wazi kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wa kambi la Mwadui. Yesu anawaita wote, kila kabila, lugha na jamaa, bila kujali hadhi yako, bila kujali elimu yako, umaskini wako, utajiri wako, hali yako ilivyo mbaya, jamii inavyokusema, jinsi ulivyoshindikana. Yesu katika hali kama hiyo, kwa sababu alibeba dhambi zako, anasema mwanangu njoo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nampenda Yesu, alinikaribisha hata mimi nikaingia. Haleluya. Nampenda Yesu, alimkaribisha hata yule mlevi akaingia. Nampenda Yesu, alimkaribisha yule mama aliyeshindikana akaingia. Nampenda Yesu, alimkaribisha yule binti aliyeshindikana akaingia. Mlango wa Yesu anatuita kuingia na hali zetu. Bwana asifiwe. Maliza msomaji.
Anasema, akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kaa kwake Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu kuna viti vya kukaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaa kwake. Omba nikwambie katika jioni ya leo, mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia, katika Ufunuo 13 mstari wa 8 ameelezwa tena. Yohana alimuona tena akamtambulisha. Huyo ni Yohana mwingine 13 katika ufunuo wake, Ufunuo 13 mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema,
Kwa nini swali letu ni lile letu, kwa nini Mungu hakumwangamiza Adamu na Hawa?
Ni Biblia inasema ni kwa sababu Kristo mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya dunia alikuwa amekwisha kujitoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
13 mstari wa 8 Ufunuo, msomaji.
Neno la Bwana linasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Sawa. Ndio. Huyu mwana kondoo ambaye Yohana alimtambulisha alichinjwa kabla haijawekwa msingi ya nini? Ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nikupe sasa macho ya kuona. Kama asingechinjwa huyu mwana kondoo, wewe na mimi tusingekuwepo. Pungie mkono wako. Hata wanaojidai kusema wanatumbua maisha, wanatumbua kwa sababu mwana kondoo alichinjwa kabla misingi ya dunia haijafanyaje. Kwa njia ya Roho wa milele Kristo alijitoa kama fidia ya mzambi. Koma, narudia tena. Kwa njia ya Roho wa milele Kristo alijitoa kama fidia ya nini? Ya mzambi. Mzambi anaonekanaje katika darubini ya mbinguni? Sikiliza vizuri. Mzambi anapotazamwa kwa darubini ya mbinguni anaonekanaje? Katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 5, kwamba mbinguni, darubini ya mbinguni inapokutazama, inapokupima wewe mzambi unaonekanaje? 1 mstari wa 5, msomaji. Isaya. Mzambi anaonekanaje katika darubini ya mbinguni? Isaya 1 mstari wa 5. Sikiliza unavyoonekana na inavyoonekana kwa darubini ya mbinguni. 1 Isaya mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema, mbona
Sikilizeni taratibu Endelea tu.
mnataka kupigwa hata sasa,
Eti mbona bado mnaendelea kuishi katika dhambi? Bado mnahitaji kupotea mpaka dakika hii?
hata mkazidi kuasi?
Eti mnaendelea kuasi na mwanakondoo amechinjwa kwa ajili yenu. Darubini ya mbinguni inapokutazama inasemaje, msomaji?
Kichwa chote ni kigonjwa,
Sasa sikiliza, Mungu anapokutazama kutoka mbinguni anasema kichwa chote ni nini?
ni kigonjwa,
Kichwa chako hicho hakiko sawa. Uwe na masters, uwe PhD, uwe umesoma bachelor, uwe ulishia la saba, uwe wewe una sijui una utaalamu, Biblia inasema kichwa chako ni kinini?
Kigonjwa,
Hapa sina watu. Kichwa ni nini? Kikichwa. Unajua hajaanzia miguu, alianzia kwenye fikira. Hiki kichwa chote kigonjwa. Hicho ndio kipimo cha darubini ya wapi? Cha duniani. Kinaweza akasema wewe ni mzima. Hiki hapa kwamba naona kichwa chako kiko vizuri. Hakuna. Darubini ya mbinguni inapompima mwanaume na mwanamke anaishi katika sayari hii, kichwa ni nini?
Kigonjwa,
Inaandika kichwa chote ni kigonjwa. Wewe umeenda shule, hujaenda shule. Kuna wengine wanasema nimeupiga umande, mimi ni mwerevu. Wewe ni mwerevu kwa uwerevu wako, ila kwa darubini ya mbinguni kichwa ni nini?
Kigonjwa,
Kigonjwa. Kichwa cha mume wako ni kigonjwa. Wale mlioolewa punga mkono. Mlioolewa punga mkono. Kichwa cha mume wako ni kigonjwa. Wale mliooa punga mkono wenu. Kichwa cha mke wako ni nini?
Kigonjwa.
Kigonjwa. Ndio darubini ya mbinguni. Unajua pana kuonyesha mbingu zinazotazama. Ndio umeona Yesu alivyotubebea. Anasema nimekwambia hajaanzia miguu, ameanzia kwenye unini.
Kwenye
Vichwa vyote vya wanadamu wanaoishi katika sayari hii ni wagonjwa wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama yani, nataka nikwambie uwe na level yoyote ile, mbingu inapokupima, inaponipima katika maisha yako, inasema kichwa chote ni nini?
Kigonjwa.
Kigonjwa. Nimekwambia hajaanzia miguu, ameanzia kwenye ufahamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana unahitaji mwokozi wa ulimwengu, mwokozi kwa ajili ya hicho kichwa. Sasa niwaulize swali, sasa kama kichwa ni kigonjwa, kinahitaji mwokozi matibabu? Hakihitaji. Kinahitaji matibabu? Hakihitaji matibabu.
Kinahitaji
Na sasa ugonjwa huu sio wa kutibiwa hapo kwa mseto na. Hiki ni kichwa cha ugonjwa. Unajua kuna magonjwa makuu mangapi?
mawili.
Kuna ugonjwa wa kimwili na ugonjwa wa dhambi unaoua milele. Ugonjwa wa mwili wa malaria itakuua, hiyo malaria ile utakufa kwa jina la nani?
La Yesu.
Corona itakuua, ile utakufa kwa jina la nani?
La Yesu.
Sijui nini kiharusi kitakuua, ile utakufa kwa jina la nani?
La Yesu.
Ila huu ugonjwa mwingine wa pili ambao wenyewe unapimwa kwa darubini ya mbinguni, wenyewe ukifa umekufa milele.
Ndio maana Yesu alipokuwa akitoa hotuba katika sala anasema, muogopeni anayeweza kuua mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo ugonjwa huu usije ukafikiri ni wa malaria. Huu ugonjwa unaozungumzwa ni ugonjwa wa dhambi. Nabii Isaya alionyeshwa katika njozi kwamba darubini ya mbinguni inapompima mwanadamu nasema kichwa chote ni nini? Kigonjwa.
Kigonjwa. Anasema moyo wote umezimia.
Ndio. Sasa vimefika vitu vingapi? Kichwa kinafanyaje?
Kigonjwa.
Kigonjwa. Alafu moyo unafanyaje?
Umezimia.
Kuna mtu hapo.
Hamna.
Hivi moyo ukizimia, mtu yupo hayupo? Tunakazana kumpepea. Tumefikisha ugonjwa mungapi? Hiki ni kipimo cha mbinguni. Katika kambi hili Mungu anapokutazama anakuambia wewe kichwa chako ni kinini? Kigonjwa. Halafu moyo wote unafanyaje?
Umezimia.
Umezimia. Msomaji?
Anasema tangu wayo wa mguu
Sasa amehamia kwenye miguu, hawezi kuanzia kwenye miguu.
hata kichwani
Alianzia kichwa akaja kwenye nini? Kwenye moyo, akasema vyote ni vinini?
kigonjwa.
Halafu moyo tayari, moyo wenyewe umeshapata ugonjwa mpaka umefanyaje?
Umezimia.
Umezimia. Sasa ndio akahamia kwenye miguu, akasema kutoka wayo wa miguu.
Hata kichwani
Sasa akapitiliza kote na kwenye mapaja, sijui kwenye makalio, akapitiliza kote, akasema kote ni nini?
hamna uzima ndani yake.
Hakuna uzima ndani yake. Napenda nikwambie katika jioni ya leo unamhitaji Mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna bidii ungeifanya, kama kuna juhudi ungeifanya, kama ni mbio ungefanya, ni kumtafuta Mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kichwa chote ni nini?
Kigonjwa.
Kigonjwa. Moyo umeshaugua, umekwisha kufanyaje? Zimia. Hiyo ndio darubini. Yaani daktari anaandika alipopima maisha yetu, alipokupima kwa mwaka mzima, anasema kichwa chote ameona kinafanyaje? Kinaumwa, ni kigonjwa. Halafu moyo alipopima wenyewe umekwenda zaidi, umeextreme, wenyewe umekwisha zimia. Tatu, alipokuwa akitoa majibu ya vipimo anasema kutoka wayo wa miguu akajumlisha vyote viungo mpaka kichwani, hakuna nini?
Hakuna uzima.
Hakuna uzima ndani yake. Wangeniambia ni hubiri Amerika, ningewaambia habari hii ya kwamba Amerika yote ni wagonjwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangeniambia nihubiri kule Ulaya ambako watu wamesema wameendelea sana, wameadvance katika maisha yao, ningewaambia Ulaya yote ni nini? Ni wagonjwa, kuanzia vichwa vyao vinaumwa. Wangeniambia nihubiri hapa Tanzania, ningewaambia tunaumwa, tunamhitaji Mwokozi Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Lakini wangeniambia nisimame hapa Mwadui, ningependa kuambia wana makambi, mtafute Yesu, maana wewe ni mgonjwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Maelezo ni ajabu sana. Anasema wote wamepotoka. Wote wamefanyaje?
Wamepotoka.
Wote wameoza. Nambari ngapi? Katika kitabu cha Zaburi chenyewe kikaandika vibaya. Zaburi 14 mstari wa 2, kipimo kingine. Yaani hivi ni vipimo tu anaandika. Kipimo cha Isaya nabii anaona kichwa chote ni nini? Kigonjwa. Na moyo umefanyaje? Umezimia. Toka wale wa miguu mpaka wapi? Mpaka kichwani hamna nini? Hamna uzima. Nabii mwingine huyu hapa katika Zaburi 14 naye akampima mwanadamu. Kipimo chake kinasemaje? Mungu anapotazama 14 mstari wa 2. Sasa hiki kipimo chenyewe kinatisha. Hicho cha kwanza hiki cha pili kinatisha. Zaburi 14 mstari wa 2. Msomaji.
Neno la Bwana linasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu.
Weka hapo breki. Toka wapi?
Mbinguni.
Alichungulia Amerika, awaone wa Amerika na maendeleo yao. Na watu wanapofika Amerika wanafikiri wameendelea sana. Amerika hapo kwenye makaburi hapo. Watu wanapofika Ulaya wanasema nilikuwa Ulaya. What is Ulaya by the way? Hapo kwenye makaburi. Sasa Mungu alichungulia kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni huko akachungulia. Akamchungulia nani?
Mwanadamu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapo tulichunguliwa, tulifanyiwa vipimo wote. Wote. Alipopima vipimo vya afya ya kiroho, majibu yake yafuatayo, msomaji.
Neno la Bwana linasema aone kama yuko mtu mwenye akili.
Sasa nisikilizeni leo muelewe. Kuna watu wenye akili za darasani na akili za kinini? Za kiroho. Maana ipo mtu ana akili ya hesabu lakini levi linajikojolea. Yuko mtu ana akili ya hesabu anavuta masigara kifua anakimaliza.
Hapa anayezungumza mwenye akili ni akili nyingine. Kwa hiyo mbingu safari hii zilikuwa zinapima kutoka mbinguni, zinampima mwanadamu, zipate mwanadamu mwenye nini wapendwa?
Mwenye akili.
Mwenye akili. Sasa uwe mtulivu, enda pole. Mwenye akili. Ameenda shule. Haijalishi ameenda shule. Ni mtaalamu wa fizikia. Haijalishi kwamba ni mtaalamu wa fizikia. Ana GPA ya juu. Haijalishi hiyo. Kama akiwa na GPA lakini amemwasi Mungu, hiyo haangalii. Lakini mbingu zinataka kuona mtu mwenye akili. Katika makambi haya Mungu anatafuta mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Mwenye, haijalishi yuko katika hali gani. Msomaji?
Anasema amtafutaye Mungu.
Aha, kumbe mtu mwenye akili ni yule anayemtafuta nani?
Mungu.
Ikiwa ulitoka nyumbani kwa ajili ya kuja kumtafuta Mungu katika makambi haya, wewe una akili. Tupungiane mkono. Uko fiti. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hicho ndicho mbingu kinataka. Kwamba Mungu alipokuwa mbinguni, Zaburi inaeleza alipima mwanadamu ambaye atafute mwanadamu mwenye akili. Mtu mwenye akili amtafutaye nani? Mungu. Msomaji?
Anasema wote wamepotoka.
Sasa sikiliza majibu ya darubini hii ya pili ya ugonjwa wa kiroho tumepata na penyewe zero. Umepata nini? Zero. Zero. Bora sifuri kuliko zero. Hii ni zero. Akasema alipopima tena kutoka mbinguni hakuona chochote. Wanadamu wangapi?
Wote.
Hapa sina watu. Wanadamu wangapi?
Wote wamepotoka.
Wamefanyaje? Hakuna aliye salama hata mmoja. Mimi naogopa kipimo hiki cha ajabu sana. Alipopima Ulaya hakuna aliye salama hata huyu. Alipopima Amerika, akapima Afrika na pengine pote. Kipimo hiki cha darubini kinaonyesha wote wamefanyaje?
Wamepotoka.
Sasa maana yake kama ulifuatilia fungu, huyo mjanja alikuwa anatafuta mwenye akili. Mwenye akili amepatikana duniani au hakunamo?
Hamna.
Hamuna. Kwa mujibu wa fungu, hakuna mtu mwenye akili hapa kwenye dunia hii. Hakuna cha darasa. Usiniambie habari ya PhD hapa, tuongelee PhD. Mbingu zinapima mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Darubini hii ya pili inapompima haioni mtu duniani. Wote walipata zero. Hakuna mwenye akili hata mungapi? Hata mmoja. Alafu unajifanya unajua mimi nilikuwa nazipiga sana darasani. Haihusiani hapa. Unaweza ukawa unazipiga darasani kiunoni umejifunga shanga. Bwana asifiwe. Ambazo ni za Mungu. Mfano kabinti kamoja kalianguka kwenye makambi, kaliruka kakapiga ile speaker kubwa pa makambi fulani nilikuwepo. Nasema tu kwa huduma, kakaruka speaker kama hilo. Huyu nani anafungaga mitambo huyu wa Nyasubi nani huyu? Huyu nani huyu? Huyu mwingine nani?
Msafiri.
Msafiri. Hapo anafunga funga. Kakaruka pa speaker likadondoka. Speaker kama kabinti kadogo, limguu likavimba hivi. Kumuuliza mchungaji wa mtaa, anambia pasa haka kila makambi wakanaanguka. Hata wachumba walishakaogopa. Kupeleka kukaombea, mwanangu na shida gani? Kana mitambo kwenye kiuno. Tukaita shemasi wa kike kukafungua. Ziko mitambo kila sehemu zimetegwa kwenye kiuno, kalipewa na bibi yake. Kukatolea kuchoma, kakawa salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwaka uliofuata kana mchumba. Maana kumbe alikuwa na kaogopa. Sasa mtu anapiga kama ni speaker leo inadondoka, utamchumbia wewe?
Hamna.
Akikunyoshea teke moja si uta. Hii dunia ajabu sana. Majibu ya darubini ya pili ya Mungu katika Zaburi ya 14 mstari wa pili anasema Mungu anachungulia kutoka mbinguni ili amuone mwanadamu mwenye nini? Mwenye akili. Akatoa majibu, darubini nasema alipopima hakuna mwenye akili hata mungapi? Mmoja. Wote wamefanyaje?
Wamepotoka.
Wamepotoka. Msomaji,
Wameoza wote pamoja.
Hapa ndio panatisha. Wangapi wanafahamu vitu vilivyooza? Niwaulize swali, vitu vilivyooza unaweza ukavila? Hebu sifa ya vitu vilivyooza vinatoa nini?
Harufu.
Ndio mbingu inapopima hapa, kama una habari. Hii dunia inanuka, hii dunia imeoza, hii sio mahali pa kukaa. Wale wanaoitamani hii dunia hawajaelewa darubini hii ya pili ilipopima Wanakutana na hali mbaya, wote wamepotoka mahali popote duniani, hata unaposema pameendelea. Lakini nambari mbili, cha ajabu, darubini ya mbili inapopima inakuta dunia hii inaoza. Na sifa ya kitu kilichooza kinatoa nini?
Harufu.
Harufu. Hii ndio sayari tunaoishi. Haya ni majibu mengine ya kipimo cha darubini ya mbinguni. Mabinti zetu wameoza, si mnafahamu hilo? Wamefanyaje? Hawa mabinti leo wakuoa wameoza. Mtuulize sisi ambao tunawafungishia ndoa. Wana hali mbaya, walikishaanza mambo ya wanaume mapema. Hata tunapowafungisha tunafungisha tu. Wameoza. Hata walio ndani ya kanisa hili wamefanyaje? Vijana wetu wa kiume wameoza. Hali ni mbaya katika saa ya mwisho. Na mwingine amesema Yesu ni mwenye huruma, angelikuwa ni binadamu angekata haraka. Dunia inakoenda itaenda ijifunge yenyewe kama Yesu atachelewa kuja. Wanaume watu wazima wameoza. Mpaka leo tunashangaa wanatembea na vitoto vyao vya shule, vya wanafunzi, vitoto vya kuzaa. Mtu anakamatwa nako, imeoza dunia hii. Akina mama watu wazima wameoza. Sayari hii imeoza, inanuka. Hicho ndio kipimo cha darubini nyingine ambayo Mungu anapima katika saa ya mwisho. Anapochungulia kutoka mbinguni, anapoipima sayari hii, anasema ili apate mtu mmoja anayemtafuta Bwana. Maandiko yanasema hakuna hata mungapi?
Hata mmoja.
Hakuna. Kipimo cha pili alipokiweka, pamoja na kwamba hakuona yeyote, anasema wote wamefanyaje?
Wameoza.
Wananuka. Namtambulisha Yesu kwenu jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hicho ni kipimo ambacho nilikiogopa sana. Namtambulisha Kristo katika maisha yenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, Yesu aweza kutufanya tusioze? Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, Yesu aweza kutufanya tuwe na akili? Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningetamani huyo Yesu ambaye anaweza kutubadilisha kutoka katika hali yetu ya uozo. Niwaulize, kitu kilichooza kina uhai hakina uhai? Hakina uhai.
Kina uhai.
Wale wanaomkataa Yesu wataoza milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe cheza tu, cheza naye tu. Wale ambao hawasikii sauti ya Yesu ikiwaita kama alivyowaita, njoni, njoni muingie na hali zenu na uwezo wenu na kutokuwa na akili, mtairekebisha. Wale wanafunzi walifanya bidii sana kwenda kwa haraka kwa Yesu, na Biblia yangu inaniambia walikaa kwake. Haleluya. Yesu anakuita, haijalishi katika hali hii. Kipimo kingine, maliza msomaji.
Anasema hakuna atendaye mema,
Jambo lingine kipimo kinasema katika makambi haya mwadui hakuna atendaye nini?
la hata mmoja.
Hayupo. Ameandika kabisa kwa Kiswahili kieleweke, raha hasha, yani hapana hata mungapi.
Hata mmoja.
Usiniambie kwamba wewe ni mtenda mema. Kuna watu wanavaa nguo ndefu za rangi fulani, wanajivuta kwa unyenyekevu, waonekana ni watu wema. Nataka nikutangazie, labda huijui Biblia, hawa namna hiyo inasema wamefanyaje? Wameoza, na hakuna hata mmoja. Msomaji?
Anasema fungu la 4, je, wote wafanyao maovu hawajui?
Na kuuliza swali, wanaofanya maovu hawajui? Wanaoiba hawajui ni dhambi sio dhambi?
Wanajua.
Wanaozini hawajui dhambi sio dhambi?
Wanajua.
Biblia inauliza, je, wanaofanya hawayajui? Na leo tumeenda mbali mpaka kuna ndoa za jinsia moja, mume na mume, na wana akili sawa sawa, na inapigiwa upatu na watu ambao tunasema wameendelea. Ndoa za jinsia moja ya mume na nani. Na siku hizi watu wamekosea.
Na Mungu
Yaani sasa wewe cheza, uletewe mkamwana kijana wako ameoa, alikuwa anasoma mahali fulani ng'ambo, anakuletea mwinga wa kiume nyumbani, anasema huyu ndio nimeoa. Unasemaje? Unajua nimekwisha waonya. Hii dunia kama Yesu atachelewa kuja itajifunga yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Itajifunga yaani itaenda igote yenyewe. Kijana wako wa kiume uliyemsomesha kwa gharama zote, ameenda ng'ambo kasoma, anashuka nyumbani anasema baba nimekuletea mkamwana wa kiume mwenzake. Unafanyaje sasa? Na ukimgusa ni haki sawa.
au
Haki za binadamu naziingilia. Ndio maana Biblia inaposema haijakosea, dunia hii imefanyaje?
umeoza.
Imeoza.
Msomaji, maliza fungu la 5.
Unasema wala watu wangu kama hao, walao watu wangu kama hao walavyo mkate, hawamwiti Bwana.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kesho mchana tutakuwa na maada, nimewekea wino mweusi, imeandikwa hitaji la Mwokozi. Hitaji la nani? Sisi wote katika makambi haya. Pambana huwa garagaza. Hapa pambana utoke na nani? Na Yesu. Toka naye. Naomba nikwambie, tumia kambi hili vizuri. Toka naye. Mchana kesho tutaangalia hitaji la Mwokozi. Kwamba sisi wote tunamhitaji nani? Mwokozi. Mahali popote pale. Familia yako inamhitaji nani? Mume wako anamhitaji nani? Watoto wako wanahitaji Mwokozi. Ninaomba nyinyi ambao mko katika kambi hili na wale wasikilizaji wangu wanaonisikia, namtambulisha kwenu kesho Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana vipimo, tumepata vipimo viwili mashuhuri. Kipimo cha nabii kimezungumza, yule wa kwanza, na kipimo cha Zaburi kimezungumza. Hali yetu ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Na naomba ninapomalizia vipindi hivi vya jioni, katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 9, msomaji.
Rumi 3 mstari wa
Mstari wa 9. Tutakuwa tunaishia hapo jioni ya leo, na kesho tutakuwa tunaangalia hitaji la Mwokozi. Kwamba sisi wote wanadamu tunamhitaji Mwokozi kwa hali yetu tulio nayo. Warumi 3 mstari wa 9, msomaji.
Neno la Bwana linasema, ni nini basi tu bora kuliko wengine?
Sisi ni bora kuliko wengine?
La, hata kidogo.
Hapana, hata kidogo.
Kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi
Sasa yanatajwa makabila, yale makabila mashuhuri. Kuna watu wengine wanajivunia kabila, unajua kabila letu sisi ni watu mashuhuri sana, ndio walioanza shule, ndio wafanyabiashara mashuhuri. Unajidanganya. Sasa lugha iliyotumika hapa ya Paulo anatumia Wayahudi kwa sababu Wayahudi katika enzi hizo walikuwa watu mashuhuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Wayahudi wameshtakiwa, hao watu mashuhuri. Wengine waliofuata wataje hapo.
na Wayunani
Wayunani nao ni watu mashuhuri, maana Biblia kwenye Agano Jipya imeandikwa kwa lugha yao. Na aliwahi kuitawala dunia hao Wagiriki. Nao pia wamefanyaje? Unajua maana yake, anajaribu kumention umashuhuri. Wayahudi walikuwa watu mashuhuri sana, na waliiona dini kama ya kwao na imeanza kwao, wakaimonopolize, wakaifanya kama ya kwao wao wenyewe, wakajimwamba fai. Paulo anaandika anasema hapana, Wayahudi wameshtakiwa kwamba ni wenye nini?
wenye dhambi,
Wenye dhambi. Akaja kwa Wayunani, watu mashuhuri katika enzi hizo, akasema hata Wayunani ambao ni mashuhuri katika ulimwengu huo nao wamefanyaje? Wameshtakiwa kwamba ni wenye nini? Wenye dhambi.
wenye dhambi,
Msomaji,
ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi.
wote hao Wayunani na Wayahudi na makabila mengine yote ya hapa duniani na mataifa makubwa mnayoyaona yanayojulikana, ambayo nilisema asubuhi wapo yako kwa watu siku hizi, wakiona wenzetu wale wakatangaza ya kwamba mavi ya bata ni lotion, watu wanapaka kwa sababu wametangaza wale. Hao wote wameshtakiwa kwamba ni watenda nini? Wametuletea nguo fupi tunavaa mpaka wa leo, kwa sababu walianza wao. Na wana mfumo mmoja kabambe. Wanawake wanavaa vinguo vifupi kuelekea wapi? Juu. Na nimekwisha ambia watu wengi, vitaendelea kuwa juu, mwisho nao vitafika hapa kwenye viuno, kwa hiyo watakuwa uchi siku moja. Wanaume formula yao wanavua kuelekea wapi?
Chini.
Chini, mtepesho. Nao siku moja itadondoka. Kwa hiyo watakutana wote wawili wako uchi siku moja. Ni kwa sababu waliwaona hao. Biblia yangu inaniambia hakuna mtu mashuhuri. Haleluya. Wayahudi wote na Wayunani wa enzi hizo wote wameshtakiwa kwamba ni wenye nini?
Wenye
Wenye dhambi. Msomaji, maliza.
kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye.
Sasa sikiliza, hii darubini ni ya tatu na ya mwisho. Hii darubini ya tatu na ya nini?
Ya mwisho,
Hii Paulo anaiandaa kwenye Agano Jipya. Ni kipimo cha pekee. Ameanza kusema hivi, Wayahudi wote alipowapima wote ni wenye nini?
wenye dhambi,
Kwa lugha nyingine, Wasabato wote ni wenye nini?
wenye dhambi
Maana wokovu unatoka kwa nani?
kwa Wayahudi.
Kwa Wayahudi. Wayahudi wa kiroho. Usije kujidanganya, unajua mimi ni Msabato.
Tunatunza Sabato, tutaenda mbinguni. Nataka nikwambie feri ya hiyo. Hautaokolewa kwa Sabato na kutunza Sabato isipokuwa umeishi sawasawa na amri za Mungu na mapenzi yake. Mangapi?
Yote.
Anasema yeye aliyesema usiue pia alisema ufanyaje?
Usizini.
Ijapokuwa ukuzini lakini umeua, umekuwa mtenda nini?
Dhambi.
Hautaokolewa kwa Sabato tu. Amewaanzia nyinyi ambao mnajidai. Kuwaona wengine wale kama wa kawaida mno. Nataka nikuonye wewe mwenyewe kwenye orodha ya kipimo cha mbinguni. Orodha inasema wewe ndio namba moja mtenda dhambi. Na unajua sisi ni watenda dhambi mno kwa sababu tumesoma haya maandiko, tumepata vichaka vya kujificha. Na niliukisha waonya wa Sabato kwa Wasabato wakikosana ni shughuli kuamua. Maana mwingine akikaa hapo atakwambia pasa sikiliza. Hebu fungua kwanza Luka 2 mstari wa kwanza usome. Mwingine wa pili ambaye ndio wanashindana kwambia hapana pasa. Mwambie aingie Mwanzo 1 mstari wa 18, utawamaliza lini?
Na roho ya unabii juu.
Na roho ya unabii analeta. Utawaweza wapi wa Sabato? Ogopa kuamua wa Sabato my friend. Wanaosoma lesoni na tumewafundisha mnafanya vizuri. Wanajua kuichambua Alhamisi na Ijumaa. Usiwaamue wa Sabato wakikosana, itakugharimu. Ni kuomba tu Roho wa Mungu aingilie kati. Maana akishakaa kidogo anakuambia hebu rudi kwenye Bible commentary. SDA Bible kama anajua jua na Kiingereza. Bible commentary, SDA Bible commentary inasemaje? Umekwenda kuamua utawaweza au utafeli? Kwa hiyo Biblia inaanzia kuwapima, anasema hawa ni wenye nini?
Wenye dhambi.
Dawa ni kuungama tu, punga mkono wako. Hakuna chochote kitakachoweza kuokoa, ni kuungama maisha yako uyabwage miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe. Akaenda kwa wapili wa Yunani, ile lugha mashuhuri ya dunia. Enzi hizo ukiongea Kiyunani unaonekana msomi. Kwa leo kuongea nini?
Kiingereza.
Mtu akiongea Kiingereza anaonekana msomi. Wakati mtu anaweza Kiingereza ni kama lugha tu ya wananzengo ya Kisukuma. Na mtu akisema hapa akipiga piga British hiyo anasema huyu ni msomi. Kujua Kizungu cha Kiingereza. Akili ni uwezo wako wa kufanya mambo yatokee. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa akili halisi ni kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Ukishamjua mengine yote automatically yatakuja. Bwana asifiwe. Malizia msomaji, tufunge huduma ya leo.
Anasema hakuna mwenye haki hata mmoja.
Hapo tumekanushwa, hakuna pale litumia rahasha. Hapo imesema hata mungapi? Hata mmoja.
Hata mmoja. Hakuna afahamuye.
Hata akili za kufahamu kwamba tunaishi nyakati za mwisho watu hawajui.
Hakuna mtafutaye Mungu.
Hata narudia tena, akili ya kufahamu kwamba tunaishi katika nyakati ya mwisho watu hawajui.
Wote wamepotoka.
Wote wamefanyaje? Wamepotoka.
Wameoza wote pia.
Imerudiwa tena. Unajua kama una taarifa, Paulo amenukuu sana Isaya. Maandiko mengi ya nyaraka za Paulo yamenukuliwa kwenye kitabu cha nini?
Cha Isaya.
Amesema, amerudia yale yale. Wote wamefanyaje?
Wamepotoka.
Wamepotoka. Halafu wameoza, wananuka.
Wameoza.
Twende.
Anasema hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
Hata mungapi? Hata mmoja. Imerudiwa tena. Maliza, twende haraka.
Koo lao ni kaburi wazi.
Koo lao, yani kuna watu wanasemana hapa mpaka unatosha. Waone tu hivyo. Wakitoka hapa wanaumana, wanamenyana, wanasengenyana, wanalaluana, wanachafuana. Koo lao ni kaburi wazi.
Kwa ndimi zao wametumia hila.
Ndimi zao ni nini? Wametumia hila.
Sumu ya fila i chini ya midomo yao.
Kuna watu wa maneno ambayo ni sumu kwa wengine. Twende msomaji.
Vinywa vyao vimejaa laana
Vinywa vyao vimejaa maneno machafu ya laana, Na uchungu mwingi.
na uchungu. Miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Miguu yao ina mbio kumwaga damu. Hicho ni kipimo cha mwisho sasa, ndio tunamalizia. Huyu Mungu aliwapima, alipima mara ngapi? Cha kwanza tuliona kilipimwa na nabii nani? Yeremia, si ndio? Cha pili Zaburi 14 akapima Daudi. Sasa hiki Paulo wa Agano Jipya naye akapewa kipimo hicho. Anaeleza hali ya mwanadamu ilivyo. Malizia msomaji.
Miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua.
Hawakuijua. Twende.
Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Umenisikia sasa? Hakuna wacha Mungu hata mungapi. Watu wanafanya maigizo tu. Hakupo. Twende.
Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, Ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Ndio. Matendo ya sheria nitayazungumza siku nyingine. Maana kuna watu wanatafsiri tofauti hapa. Twende.
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikualike katika makambi haya. Hali yako ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hali yako ni nini? Hivi ni vipimo vitatu vya mbingu vilivyompima mwanadamu. Kwanza vimetumia lugha ambayo kama mtu unamwambia mtu mwenzako unachukizana. Kimetuambia kipimo kingine kwamba hatuna nini? Hatuna nini? Hebu mwambie mtu mwenzako kwamba hana akili. Kama mtamaliza naye leo vizuri. Hicho ni kipimo kibaya kabisa. Hatuna nini? Lakini kipimo kingine ambacho nimekiogopa mno kinasema tumeoza. Na kitu kinachooza kinanuka, hakina nini? Hakina uhai. Njoo kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana alipomtambulisha Yesu kwa wale wanafunzi, akasema huyu ndiye mwana kondoo aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Walimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Na walipomfuata Yesu akamwambia njooni. Haleluya. Mimi nakutia moyo jioni ya leo kwa hali yako ulio nayo, njoo kwa Yesu. Tusimame, tusimame. Haijalishi maisha yako, haijalishi historia yako, haijalishi dhambi ambayo umesimama kwayo na kuanguka, Yesu anasema njoo. Vipimo vya mbinguni vinatisha mno, na mimi ni wa kwanza kumwendea Yesu katika jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ananiita anasema, Pastor Shija, njoo mwanangu. Maana amekataa akasema wote wamefanyaje? Wamepotoka. Alikuwa mbinguni anasema anapopima kutoka mbinguni ili amwangalie kama kuna mtu mwenye akili hata moja, akasema la, hakuna hata moja. Wote wamepotoka, wameoza. Tunamhitaji Mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Je, kuna mwingine kama mimi anasema na mimi namhitaji Mwokozi huyo kwa hali yangu hii, atembeaje kama yupo? Kwa maana mimi namhitaji huyo Mwokozi kwa hali yangu hii, namhitaji Mwokozi. Tembea tu uje. Kama kuna mwingine wa aina hiyo kama mimi, anasema na mimi kwa hali yangu hii namhitaji Mwokozi. Wala sitaita muda mrefu. Sitaita muda mrefu. Kwa hiyo anasema Baba, na mimi nahitaji Mwokozi. Maana darubini zote tatu nimewasomea na hali yako ilivyo nimeeleza. Maandiko yametaja hali yako na yamekanusha kwamba hakuna hata mmoja anayeweza kusema mimi niko salama, wote tumeoza. Naomba nitangaze. Hebu Pastor tusaidie hilo box la maombi hili. Mikutano hii, unajua kuna wengine hawaelewi vizuri, leta hapa nilifanyia utambulisho kidogo. Hii mikutano, Bwana asifiwe sana, ni Yesu anapita. Unajua mjaelewa kwamba kila kambi inapotangazwa kuna malaika wake wa zamu. Bwana asifiwe sana. Boksi hili tutaleta maombi yetu. Tutaleta shida zetu katika boksi hili. Sehemu nyingine tulikuwa tumefanya kabla ya kusimama tunafanya maombi mara mbili, lakini hapa tutafanya hivyo, tutaliombea kwa jumla yake. Andika chochote kwa Mungu wako, uandike kwa Pastor Shija. Bwana asifiwe. Weka katika boksi hili. Watu wana mizigo mikubwa katika maisha yao, maana tunaishi katika ulimwengu uliotekwa nyara na Ibilisi. Nafikiri kesho kutwa nitazungumza namna alivyoanguka huyu kiumbe na kutuvuruga. Wale walio na milima katika maisha yao mirefu, katika makambi haya Yehova tunapoangukia aweza kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliyeicharaza bahari ya Shamu fimbo ikalia na ikaacha njia, ni Mungu yule yule jana na leo, hajabadilika. Weka maombi yako humu. Kuna wengine tumeshuhudia wamekuwa wana watoto kwa miaka mingi. Tulipofanya mikutano namna hii ya makambi na wakaleta barua yao wakimweleza Yehova, hatutaki kujua majina yao, wameshuhudia Mungu alivyowatendea. Wengine kuna mambo makubwa Bwana amewatendea, magonjwa yamepotea kwa neema yake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana moja ya silaha ambayo shetani anaitumia ni kuwaletea wanadamu magonjwa kila namna. Ndio maana na mbinu anapoyaleta hayo magonjwa, anatuma watu wengine wa mazingaombwe kuyafanyia mazingaombwe, na wanajaa kweli.
Kwa hiyo katika wiki nzima wewe endelea kuweka, andika, weka, na siku ya Sabato tunapohitimisha tutamwinulia Yehova mikono kumwambia Yehova, ni vilio vya watu wako, ni mateso ya watu wako, ni magonjwa ya watu wako, ni shida, ni machafuko ya kila namna walioleta. Mungu tazama na utende. Baada ya kufunga makambi hayo tutamwambia Yehova, fuatilia kila ombi kwa mtu aliyeleta, na Mungu atakutendea katika jina lake Yesu.